Hey. Watu wangu, Senior Dave in danger. My people, sasa hivi Senior Dave yuko in danger. Mimi huwa siku zote namtakia Senior Dave mema, na ndio manake ninakuambia hapa, there is danger that is loading. There is danger that is coming. Despite kutafuta dhabihu, kwenda kwa mlima na kuomba for wisdom na mambo mengine, but bado shida iko, bado the problem is there. My people, angalia shida venye imekuwa kule, sijui walienda ni Nyeri, na yule Manono amewaletea shida na machanga. Wamemaliza kutoka kule sasa kurudi Nairobi, Bravo amefunguliwa. Bravo is free. Bravo sasa yuko kule nje anaendelea kujiandaa ama ashajiandaa already. Angalia ile video yenye ametuma, vitisho tele. Sasa unataka kuniambia Senior Dave yuko safe 100%? My people, tuambiane ukweli. Bado Senior Dave anahitaji yule mtu mwenye atakuwa bodyguard wake wa karibu sana. Manake the target ni mtu ngapi? Ni mtu mbili. Senior Dave ni target ya hawa magaidi. Alafu mtu mwingine ni DJ Fred. Those are the two people ambao hawa maadui wana target na they don't have peace with these people. Manake wanajua Senior Dave akiendelea na hii kazi yake ya kawaida, he will expose them. Hata wa expose watakuwa wamejulikana na zile kazi zao zitakwama. Na hapo ndio kumekuwa vita na kumetokelezea vita mingi sana. Sasa hivi Bravo yuko free. You know, there are some things mimi ninajaribu kukaa hivi na kujaribu kufikiria. Ninaona they are odd things. Sometimes zingine they don't make sense. Jaribu kufikiria what DJ Fred na Senior Dave walimfanyia Bravo. Yale yenye walimfanyia, do you think Bravo anaweza enda akakaa mahali, akatulia, akanyamaza tu ni kama kitu hakikufanyika? It will be a war. There is something ambacho Bravo amekipika. Huwezi ukaniambia Bravo atanyamaza tu hivyo. Na Bravo sasa hivi ndiye ataenda kuwa mwerevu zaidi. Maana hasa ya bitia na ameshajua these guys they don't joke. Ni watu ambao hawafanyi mchezo. They are people who are very serious. So kama ni kujiandaa, alishafunguliwa na anaenda kujiandaa vizuri vilivyo. Anakuja. Already ashasema kwa video, I'm coming for you one by one. Unajua hawa watu wamefanya nini? Number one, they have targeted DJ Fred. Wame make sure that these two people separate. Manake ukumbuke hata Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na hiyo ndio kitu na niliwaambia na mapema sana. Hawa magaidi walikuwa wanataka watafute njia ya kumseparate DJ Fred na Senior Dave. Wakisha separate hawa watu mbili, kila mtu awe ako confused, anafanya mambo yake kivyake. It will be easy kwa hawa watu kumwattack Senior Dave. Na hilo ndilo jambo ambalo wamelifanyia nguvu zaidi.
mpaka wame make sure wamefaulu. Manake walikuwa wamemtishia DCI Fred kazi yake sana, wamemtishia, maana they wanted DCI Fred aachane na Senior Dave. Na kiukweli sasa hiyo ukiangalia DCI Fred hayuko. Kumbuka mpaka wakaenda kwa nyumba yake kumharibia mali yake, kumharibia kila kitu. Only that waone DCI Fred ameachana na Senior Dave. Sasa hivi wakati DCI Fred yako kwa duty zake, yuko kwa mambo yake, hayuko kwa Senior Dave, that is their happiness. Uone huko ni kufaulu, wamefaulu in one way. Zile mission ambazo walikuwa nazo already they have accomplished some of their missions. Manake wame make sure DCI Fred hayuko sasa hivi kwa Senior Dave. Again, wame make sure wametrick Senior Dave kumtuma huko Nyeri kuangaishwa na yule Mahutete mpaka wamekuja kufanya nini? Kufungulia Bravo. In the process pia OCS ameenda. So hayo ni mambo ambayo walikuwa wameyapanga kuyafanya. So ukiona wamepanga, wameyapanga, wamefanikiwa, Bravo yuko free. So they will arrange themselves warudi. Manake they know Senior Dave ako na evidence ya kile chenye wamekifanya all wrong. They know that. So again watakuja ili wajaribu kuharibu all evidence ili Senior Dave asije akaamua kuwafanyia jambo lingine ama maybe kuenda kuwastaki on the higher ranks. Manake kupeleka mtu kama Bravo kwa police station we, it's a dead brand. Kumpeleka Bravo ina police station, hiyo ni brand ambayo imekufa, hawezi akafanyiwa kitu chochote. So they are thinking maybe waamue, Senior Dave waamue kuwafanyia kitu kingine tofauti kuliko kuwapeleka kwa police station. It will be hard. So they have arranged themselves, wamejipanga. Na kumbuka wale watu, they are not only using their energies, hawapigani tu peke yake, they are using spiritual powers. So you never know what they are planning to do. That is why I'm encouraging Senior Dave to prepare enough na ajue there is danger that is loading. There is danger ahead. Asija akakaa hivi sasa akasema sasa mambo imekuwa sawa, hata kama Bravo ametoka niliweza kutoa dhabihu, everything is okay. Ama maybe aseme niko na mtume Elvis, sasa hakuna kitu mbaya kinaweza kikanitokea. My friend, my friend, you will not like it. Hautapenda ile kitu ambacho inaweza ikafanyika. Manake now they will prepare themselves well, well prepared, and they will come. Na bado hizi vita hazijaisha. So Senior Dave, mimi ninamuombea mema Senior Dave kabisa. Mungu amsaidie, ampe nguvu popote pale pia ulipo. Please pray for Senior Dave, ili angalau haya mambo yaishe, mambo yaendelee vizuri. Senior Dave arudi kwa kasi yake vizuri. Kila mtu tuwe tukitazama hapa ni kucheka tu, tukiona kila kitu is only successful, kitu inaenda safi, kama vile Mano no Mahute tia alifinywa akatandikwa mpaka akakanyaga barabarani kwa rami. Yani ile rami, I'm trying to imagine rami sasa, viatu yote hakuna, hata soksi hakuna, anakanyaga barabarani polepole, anakanyaga, anachechemea kama bata. Hapo sasa ndio tukiona adui ameshikwa na amefanywa hivyo, tunafurahi, manake ushindi imeonekana kwa Senior Dave. Kuliko tunakaa hivi tunaangalia, oi, Bravo amekuja amehangaisha Senior Dave, amefanya sijui nini, tunashikwa na huzuni. My people, let's continue praying for Senior Dave, angalau Mungu ampe hekima na huyu setani ambaye amejipanga kuja kumwangamiza ashindwe kwa jina la Yesu. Manake I know Senior Dave will always stand to be the winner. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.